Katela, juzi tumeona wamecheza dhidi ya wanajeshi wakapata ushindi. Anapiga mtu 9. Vihiga Bullets anakula 9 katika ligi ya Kenya. Inakuwaje?
Kitu ambacho pia tunafaa tujiulize, how comes in a Premier League match timu inaweza kupigwa mabao 9? The derby ambayo ilikuwa Kenya Police Bullets versus Ulinzi Starlets walipigwa mabao 3. But ukiangalia hizi timu mbili, ukiangalia the Kenya Police, hawa watu wako na kila kitu. They have everything, wanalipwa vizuri, wako na kila kitu. So ni hao wenyewe kujiprove kwa uwanja. And then ukiweza kuweza kupiga timu ambayo ilikuwa ni kama washaikuwa machampion Vihiga Queens, upiga mabao 9 inaonyesha kuna tatizo mahali.
Ndio.
There is a problem somewhere in the ladies football. Maanake ukiangalia pia Rocho, sometimes uwanja ambazo pia kina dada wanaweza kuchezea mechi zao, morali inashuka. And then kama tuseme Vihiga Queens pia sahii sidhani hata kama wako na sponsor yoyote, haijakuwa nzuri.
Mambo yao hayajaenda vizuri.
Maanake ukiangalia watu kama polisi wako na kila kitu. Maanake Arocho, ukipatia mtu chakula ameshiba ametulia, ataperform.
Kweli.
Ataperform kabisa.
Kweli.
So pale Police Bullets ni vile Beldin aliweza kutoka, watu waliongea sana, polisi itaenda itaenda, lakini they are here, wanaonyesha we are here to stay.
Ndio.
They have everything, wana train vizuri, uniform juu chini, yani wameng'ara kila kitu, it's up. And then if you look at them, they have one of the best female players hapa in 254. Wako na wachezaji wazuri sana. So I think sijui ndaambia serikali ama nini, they have waingilie katika soka ya madem, because madem, they're doing us proud.
Unaona dada.
We saw becoming number 2 at the FIFA series, Kenya ikakuwa namba 2. Ukiangalia under 17 vile wanafanya vizuri, something really has to be done in the ladies football, of which pia ningependa sana mahali wanaume pia wanachezea, pia mademu wekwe hapo hapo hapo, because utaniambia timu wanaenda kuchezea uwanja wa shule, mahali changing room hakuna, inakuwa ni mnafunika wachezaji mchange.
Hapo hapo.
It is disappointing.
Sio hali nzuri.
Kabisa.
Sio hali nzuri.
And Vihiga ni hao watu washa to represent, so it's painful kuona timu kama hiyo haisikiki hata siku hizi. Hakuna ile mbwembwe Vihiga Queens ilikuwa nayo tangu waingia hapa. So for Police Bullets, congratulations, they are doing so good. Police wanafanya kitu kizuri, same to Ulinzi. Let's try to support these other teams, even a call to the government, these other teams. And kitu ambacho pia nafurahia na Cape Media ambayo iliweza kuweka do pale kwa kina dada, at least kuna kitu number 1 2 3 anaenda nayo nyumbani, at least hiyo inaweza kuwa moral. So if we get in more watu wamwage pesa hapo ndani, mambo itachemka.
Itachangamka, itachangamka.
Ni Arocho is very uone kama Gor Mahia imepiga timu mabao 9 Premier League.
Inakuwa ni balaa. Haya, tusikie tulipo wanahabari wetu walipoweza kuongea na uongozi na vile vile makocha wa Bullets walisema nini.
Pia game imekuwa poa, haijakuwa mbaya. Tunashukuru God kwa hiyo win na tunaenda one step at a time. Tunajua hii tusha win, tushaisahau, so tuna focus na game next ambayo ni Trinity. Siwezi sema tuko karibu kubeba ligi, lazima tuende one step at a time. Najua Trinity is a good team, pia tuende to fight ndio tuone venye itakuwa.
Tunaendelea tukipambana, tunaendelea tukitake each game kama finali. So tumebakisha two games, so bado tunatarajia tuta work hard kwa hivyo get points, ligi tutaenda mpaka mwisho. Okay, bado tunasema hopes ziko alive, nadhani tuko 95% na hand kwa trophy. Tumebakisha one match tufaa tushinde game ya weekend, tuko tumeshinda. But tunaendelea preparation yetu ya kwenda CECAFA. Our main goal ilikuwa ni tubebe ligi, sababu lazima ubebe ligi ndio uende CECAFA. So tunaendelea ku prepare team, tuangalie wenye wako ready na wenye wako ready kwenye ku prepare tukienda CECAFA.
Pale pale kwa masuala ya kandanda ya wanadada, timu ya taifa under 17 kimetajwa kuweza kuwakilisha Kenya. Kumbuka mechi ya mkondo wa mechi ya duru ya kwanza tuliweza kufuzu. Sasa Kenya, kikosi ambacho kinaongozwa na Mildred Cheche, kinasafiri kwenda Uganda kuweza kuwakilisha nchi katika mechi ya mkondo wa kwanza tarehe 22, alafu tarehe 30 itakuwa hapa nyumbani. Na Katela Meisi, kikosi kimetajwa. Hii ndio timu ambayo ilituwakilisha katika World Cup mara ya kwanza.
Yes.
Kuna uwezekano kwamba tunaweza tena kufuzu, tunaenda kucheza na Mganda. Maoni yako hapo?
Kitu ya kwanza, congratulations to Junior Starlets. Mechi ambayo vile niliona wanacheza, unajua I had the privilege kucheza na coach Mildred Cheche. I think hiyo tuliona vile walicheza juzi hapa nyumbani wakapigana mabao 5.
These girls, they really want it. They really want it. And pia nafikiria ile call up ya Serenge kutoka kwenye Starlets kwenda senior team inawapatia bado morale that unaweza toka hapa and you fly higher. So mimi naaminia sana junior, nawaaminia sana Junior Starlets watapiga Uganda kwao na watawapiga bado hapa. Maanake Mildred Cheche tangu achukue hiyo team, we have seen her doing wonders. Imekuwa ni timu ambayo ikishikwa pamoja iendelee ikienda, mpira kina dada, the national team itaenda mbali sana.
Swali la siku bado liko pale pale na tumekuuliza swali mboga kabisa kati ya Arsenal na Atletico Madrid kesho, mechi ambayo inagaragazwa mida ya saa 4 usiku na itakuwa moja kwa moja ndani ya runinga, ndani ya redio yako Radio 47, mechi ambayo itakuwa inakuja Kenya Kenya. Tumekuuliza Arsenal itafuzu kwa fainali kombe klabu bingwa bara Ulaya awamu hii? Nambari yetu ya simu ni ile ile 0795045864, na kama wewe ni mwana Chelsea tafadhali tupigie simu tueleze, jamani, kulikoni? Kocha mmemfuta lakini bado mnakula kichapo. Dakika inakatika 27, Everton 0 Man City 0, mechi hiyo ambayo inaendelea. Tusonge mbele katika ligi ya wanaume ambapo mambo sasa yanazidi kuwa mazito. Gor Mahia alipata ushindi dhidi ya Homeboys. Kwa mtizamo wangu mimi nilidhani kwamba kama kuna yule ambaye atamsumbua sana Gor Mahia msimu huu kwa mechi ambazo zimesalia ni Homeboys. Ameenda akapata ushindi, inakuwaje?
Unaona kitu ambacho nilikuwa najua Gor Mahia kushuka sasa itakuwa ni tabu after the derby. In as much walipata bao dakika za mwisho, bao moja dhidi ya AFC Leopards. Ungeona hiyo mechi pia ya Kakamega Homeboyz haikuwa ni rahisi, maanake walipata bao 90th minute plus. Unaona? So Gor Mahia are really going for that trophy. They have been there. They really hao wanataka hata wakipata bao moja points iende. They want that point difference na number 2, because having 9 points ahead na number 2, hizo ni mechi tatu. And nikikumbuka vile ule mrembo anaita alisema points at hand are better than games at hand. Maanake hujui kama hii game uta lose, hujui kama hii game utapata point moja ama itakuwa namna gani. So I believe mimi hata sahi kama mimi ni mtu wa Gor Mahia, mimi naona hii Papa Freddy hii mwaka waachie Gor Mahia tu, imeshaenda. Hiyo ndio kitu mimi ambayo naweza sema.
So unaona kwamba hakuna yeyote ambaye sasa anaweza kumsumbua kwa Gor Mahia?
Ni ngumu. Mtu ambaye angekimbiza Gor Mahia ilikuwa ni AFC Leopards. After kuwapiga first leg, ile mashemeji CFC waliwapiga, Gor Mahia wamerudi.
Ndio.
And ukiangalia sasa hivi ni ushindi na ushindi na ushindi na ushindi na ushindi. So I think Arocho hata sasa kukienda point 9, number 2, 9 points. FC wamedupoa after Ambani aweze kuingia. They have done fantastic. Wamekuja vizuri, keeping in mind that the previous season FC walikuwa hali mbaya. FC walikuwa kombo. But when leadership ya Boniface Ambani iliweza kuja, we have seen differences, and pia kupata FC Leopards pale at number 2, it's something good. But hii season 2025, 2026 kidogo hiyo wakubali wajipange vizuri sasa, they focus with the next season that is coming in.
Gor Mahia anacheza dhidi ya Polisi katika mechi inayofuata, na hapa pia labda hakuna matumaini kwamba labda Polisi anaweza kumtoa pumzi Gor Mahia angalau apate ushindi, zisalie alama 3. Alafu pale pale pia Leopards atakuwa anacheza dhidi ya Mara. Huyu Mara chini ya Francis Xavier, nimeona kuna uhai fulani katika timu ya Mara, manake Mara sasa amecheza mechi kibao bila kupoteza. Tuanze na mechi ya Gor Mahia dhidi ya Polisi, mtizamo wako?
Kitu cha kwanza, hiyo sio mechi rahisi, sio mechi rahisi kabisa, because pia pata kumbuka sasa hivi Police bado wako kwa Mozzart Bet Cup, hapo wako na kibarua pia wakicheza Mozzart na bado wanataka kupatana na Gor Mahia. But one thing najua, hii game labda iishe draw ama Gor Mahia, if they really want to win this league, they have to be Police. Pata kumbuka Police kwa jedwali wako namba 3, wako namba 3, so pia hawatataka ikuwe ni rahisi eti pia kwa ligi wapigwe na wafuatilie the cup. But mimi niko na imani na Gor Mahia. Nikiangalia kikosi ya Gor Mahia, niko na imani sana na coach Charles Okono na naaminia sana watapiga Polisi, but it's not a walk in the park, it won't be easy.
Haya, Sugar wana Mara Sugar, Ingwe anasafiri kuelekea kule West Kenya kucheza dhidi ya Mara Sugar. Hii huoni kama pia ni mechi nzito? Manake labda wengine wanamwangalia tu Gor Mahia. Ingwe dhidi ya Mara.
Hiyo ni mechi ingine, Arocho, very interesting. And ukiangalia AFC Leopard, there's a way wakipigwa kuweza, wakifungwa kuweza kujirudisha kwa game inakuwa somehow Ni kama si rahisi kwao. Unaona ile kama umechapa ako down sana, hakuna ile morali ya we can do this, alright? But right now pia hao ni watu ambao wangetaka kuonyesha hata kama tulipigwa mashemeji dabi, we still got chances to win this league. Kwa hivyo itakuwa ni mechi rahisi, lakini pata kumbuka pia wakienda away pia Mara Sugar sio wanyonge. Kitu cha kwanza, sio wanyonge, hawataachilia pia rahisi. Itakuwa ni kazi ngumu, na hata sitastuka sana hiyo mechi ikisha draw. Sitastuka sana ikisha draw. Manake FC tangu wapigwe and then vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika, wanasema referee, president wao kuweza kuongea hivyo. Unajua ikifika mahali wewe kama mchezaji pia mnaanza kublame on the referee instead of focusing on your mistakes that you did, ama mkae kujua makosa ilikuwa wapi, ni wapi tuweza rekebisha without putting the blame on the referee. Referee anaweza kubomoa na hakuna kitu ambacho utafanya.
Haya, tusalie kungoja mechi hiyo itaenda vipi. Dakika ya 35 Everton 0 City.